Hujakosea kuwa sehemu salama kwa maana ya Bongo Digital TV, sehemu pekee ambayo sisi tunakupa madini bila wewe kutoka jasho. Kazi yako ni moja tu, kuhakikisha umesubscribe na kuruhusu masikio yako na macho yako kutumia viungo hivyo kupata updates kutoka hapa Bongo Digital TV. Na leo nipo na exclusive memories ya usio bwana, ambayo inawezekana sehemu nyingine hujawahi kuisikia, ila ni hapa leo Bongo Digital TV, na mimi ni Voice of Siraji. Leo nataka nikukumbushe ama nikusanue kuhusiana na chimbuko la Bongo Flava. Ukiulizwa kuhusu nyimbo za wasanii kama Jay Melody, Kusa, Marioo, Dayo, hakika hukosi la kusema. Kuna wapo ambao watasifia, lakini pia wapo ambao wataponda. Umewahi kukaa chini ukafikiria ni nini asili na mwanzilishi wa ladha hii ya muziki wa Bongo Flava? Ila nadhani mnakuwa mnakosa kumbukumbu muhimu kuhusu asili ya Bongo Flava. Muziki wa kizazi kipya Bongo au maarufu kama Bongo Flava ndio unaoongoza kwa kuwa na mashabiki wengi kwa sasa nchini Tanzania, na naamini hakuna atayeweza kubisha kuhusu swala hili. Vijana wengi wamejiajiri kupitia muziki. Kuna wasanii, kuna maproducer, kuna ma video vixen, kuna madirector, kuna ma makeup artist, au sio bwana? Wote wanategemea muziki, wapo kwenye kiwanda kimoja ama industry moja ya muziki wa Bongo Flava. Japokuwa wengi wanaifurahia Bongo Flava, ni wachache wanaojua ni wapi hasa muziki huu ulipoanzia na ni watu gani waliovuja jasho na damu kuufanya ukubalike kwenye jamii. Historia ya chimbuko la Bongo Flava inaturudisha mwanzoni mwa miaka ya 90. Hapa tunakutana na mtu muhimu sana ambaye kama nikimuita ndiye mwanzilishi wa Bongo Flava, nitakuwa sikosei katika upande huu. Huyu si mwingine bali ni Salehe Jabir ambaye kwa mara ya kwanza mwaka 1991 alirekodi wimbo wa kwanza wa hip hop kwa lugha ya Kiswahili uitwao Ice Ice Baby, akitumia beat iliyotengenezwa na kuimbwa na msanii wa Kimarekani Vanilla Ice. Wimbo huo ulikuwa kama kichocheo muhimu kwa kuzaliwa kwa muziki wa rap za Kiswahili. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Wakati Salehe Jabir hajatoa wimbo huo, walikuwepo wasanii wa kibongo waliokuwa wakirap kwa Kiingereza. Walitumia beats za hip hop za Kimarekani na hata mashairi. Hapa anawazungumzia kama Riders Pose, Nigga One, Kibacha aka KBC, Dirobi, pamoja na makundi mengine ya VG Gangster, wakina Chief Ramson. Hawa bwana walikuwa ni watoto wa Temeke, lakini pia kulikuwa kuna wengine walijiita West Coast Rappers, hao walikuwa ni watoto wa Ilala, wa Ilala Flats, au sio, kama Eric B na Balibo B pamoja na kundi la Two Bad Mothers wakiwemo. Wakati wimbo wa Salehe Jabiri Ice Ice Baby ukiwa ndio habari ya mjini, kulifanyika tamasha kubwa la kwanza la rap Tanzania lililopewa jina la Yo Rap Bonanza, lililoandaliwa na DJ Kim na The Boys Promotion, lililofanyika katika ghorofa ya 7 ya hoteli ya New Africa mwaka 1993, na mamia ya wasanii hasa kutoka jiji la Dar es Salaam walichuana vikali kwa muda wa siku mbili kutafuta wakali wenye vipaji, ambapo Salehe Jabir na ngoma yake ya Ice Ice Baby aling'ara vilivyo kwenye mashindano hayo. Of course ni katika tamasha hilo ndipo vipaji vingine vilivyoibuka, wakiwemo wasanii kama Nigga One, Easy B, The Rob, KBC Kibacha, White Tang, Killer B na wengine wengi. Na tamasha hili linatajwa kwamba liliweka misingi mipya ya Bongo Flava, na japokuwa nyimbo za wasanii wengi walizokuwa wakiimba zilikuwa ni katika lugha ya Kiingereza, wengi walikopi staili za makundi ya Kimarekani kama Niggas with the Attitude na kadhalika. Mashairi ya Kiswahili yalionyesha kuwavutia watu wengi sana waliofurika kwenye tamasha hilo. Baada ya Yo Rap Bonanza kumalizika, wasanii waliofanya vyema kwenye mashindano hayo waliungana na kuunda makundi mbalimbali, likiwemo Kwanza Unit chini ya Ramadhani Mpunjika, ambaye anajulikana kwa jina la Chief Ramson akiwa na Kibacha, The Rob na Easy B, na baadaye wakaongezeka memba wengine kama Bugs Malone, Papa Sav, Abbas Maunda, Baraka, Ndoti, Fresh G, Waithang na Adili. Pia lilizaliwa kundi lingine, The Diplomats, lililokuwa likiundwa na Saigoni na Dola Soul, au unaweza kumuita Balozi. Mbali na makundi, pia wasanii wengine walianza kufanya kazi kama solo artist, wakiwemo Joseph Mbilinyi kipindi hicho akiitwa Too Proud, baadaye kuja kubadili jina na kuitwa Mr. Two, akiwa ndo msanii wa kwanza kuimba nyimbo yake mwenyewe bila kukopi beat ama mashairi ya Kimarekani. Mawingu Studio iliyokuwa chini ya Mawingu Discotheque, ambayo kwa sasa ni Clouds Media Group, iliyokuwa ikimilikiwa na Joseph Kusaga chini ya producer Bonnie Love, ilikuwa ndiyo studio pekee iliyokuwa ikirekodi nyimbo za wasanii. Baadaye waliibuka maproducer wengine kama Soundcrafters na Don Bosco, nao wakaanza kufanya kazi ya kurekodi ngoma. Makundi mengi yakazidi kuibuka, wasanii nao wakawa wanazidi kuongezeka, na miongoni mwa wasanii wa mwanzo kuingia studio kurekodi walikuwa ni Othman Njaid, Sindila na Pamela ambao walirekodi wimbo uitwao Msela. Kwanza Unit nao wakarekodi album yao walioipa jina la Tucheze. Hadi Blasters Crew iliyokuwa ikiundwa na Niga J, kwa sasa ni Professor J, Fanani na Big Will, nao walirekodi ngoma iitwayo Mambo ya Mjini. Mr. Two akarekodi chini ya miaka 18 kwa producer Don Bosco na kufanya muziki wa kizazi kipya wenye mashairi ya Kiswahili uzidi kupasua anga. Kuna kundi lingine ni kundi la Weusi ambao walikuwa wanajiita Weusi Wagumu Asilia, WWA. Pia walirekodi ngoma zao kama Rumba Kali, Sauti ya Wagumu, Twasafiri na Kuwa Ukomae kwa producer Don Bosco. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1994. Lakini licha ya kurekodiwa kwa nyimbo nyingi, bado changamoto kubwa ilikuwa ni namna ya kuugeuza muziki kuwa biashara. Wengi walichukulia rap kama muziki wa kihuni, na hata redio zilizokuwepo kipindi hicho, ikiwemo Radio Tanzania, Radio 1 na East Africa FM hazikuwa zikipiga muziki huo. Mapinduzi ya mwanzo yalifanywa na msanii Mac Muga ambaye kwa mara ya kwanza katika historia mwaka 1995 aliingiza sokoni albamu yake iliyokuwa ikiitwa The Mac Muga na kuwapa Mom Stores. Au Mom Stores walikuwa ni Wahindi waliokuwa wanafanya kazi ya kuuza tape nchi nzima. Yaani unawapa ni kama maagent hivi, unatengeneza kazi zako kama ni album, kama ni single, kwa maana ya nyimbo, unawapa wale jamaa ndo wanafanya kazi ya kusambazia. Ni kama sasa hivi tunavyozungumzia digital platform kwa maana ya Zik, au sio bwana, na wengine wengi. So baada ya Mac Muga kufanikiwa kusambaza kazi zake kwa kuwatumia Mom Stores, wasanii wengi walipata moyo wa kukamilisha album na kuanza kuzisambaza kwa kuwatumia Mamos, ambapo Sugu na kundi la Rough Niggas lililokuwa linaundwa na EDT na Easy S, ama unaweza kumuita Steve K, nao waliingiza albamu yao ya Maisha mwaka huo huo 1995. Na kituo cha kwanza kupiga rap za Kiswahili kilikuwa ni Radio 1, na mchango wa watangazaji na ma DJ kama Taji Liunt, Mike Muhagama na DJ John Dilinga hawawezi kusahaulika, kwani ndio waliopeleka muziki huo hewani kupitia vituo vya Radio 1 na baadaye East Africa FM. Unaweza ukajiuliza asili ya neno Bongo Flava lilitokea wapi, au sio bwana? Mike Mhagama ndiye aliyeubatiza muziki wa rap jina la Bongo Flava, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1996 ambapo kupitia kipindi chake cha DJ Show mtangazaji huyo alianza kulitumia neno Bongo Flava akimaanisha muziki wa kizazi kipya Tanzania. Kuanzia hapo Bongo Flava ikazidi kushika kasi, maproducer wengi wenye uwezo mkubwa akiwemo Master J wa MJ Records, P-Funk Majani wa Bongo Records wakawekeza kwenye muziki. Nyimbo nyingi zikawa zinarekodiwa, zikawa zinapigwa redioni, album zinauzwa sokoni na wasanii wengi wakazidi kuibuka kila kukicha. Mpaka leo hii Bongo Flava inapepea kimataifa, na unaweza ukaona kuna wasanii wengi ambao mpaka sasa wanaitambulisha vizuri Bongo Flava. Kuna Diamond Platnumz, Harmonize, kuna Zuchu, au sio bwana?
Kuna marappers wengine ambao nao wanafanya vizuri sana, wanazungumzia Stamina, unamzungumzia Fid Q ambao hao ni malegend, au sio bwana? Lakini kuna Juma Nature kule, kuna kizazi kipya ambao new generation imekuja kwa sasa, kina Young Lunya, wakina Rasco Sembo wanakuja vizuri sana, lakini inawezekana ukawa haujui chimbuko la mziki huu wa Bongo Flava lilitokea wapi. Kwa hiyo hizo ni update ambazo Bongo Digital TV tumekuandalia na kukupa dhahabu hii ambayo inawezekana ukawa hujawahi kuisikia popote, na leo nimekusanua kupitia Bongo Digital TV. Sasa wewe kazi yako ni moja tu, ku stay tuned kama umebonyeza alama subscribe, lakini kama bado hujabonyeza hakikisha unafanya hivyo and then una cool down, unasubiria dhahabu zingine ambazo sisi tunazimimina kwako wewe kupitia sauti ya Voice of Siraji. Usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu rasmi wa Instagram wa Bongo Digital TV na official account yangu ya Voice of Siraji underscore, na hapo utakuwa umetisha sana I say.